Mfanyakazi wa nyumbani hakuondoi responsibility za kwako. Yule ni msaidizi wa kukusaidia wewe. Ndio nyie wa mama wengine akili zenu mbovu. Mume wako anatoka na mzigo safari, anaingia kwa geti, unamtuma house girl. Kampokee dada yako. Nani baba? Baba yule. Katoto kanaenda kanampokea, kanaanza kutumia opportunity. Kakipokea mabegi kanakaa mbele ya mzee. Cheke. Mpaka wakafike ndani. Mzee yuko nyuma tu anaangalia uumbaji wa Mungu. Anasema Mungu, God is creation. Siku ya kwanza baba takemea katika jina la Yesu. Shindwa shetani, shindwa. Mimi nimeoa, shindwa shetani. Kesho atakemea mara mbili, shindwa, shindwa. Kesho kutwa ashashindwa yeye. Alafu unaanza, oh, yule house girl aliletwa na shetani, amevuruga ndoa yangu, ameni overtake. Kuna vitu vya kufanya mfanyakazi wa ndani, kuna vitu vya kwako. Kimbia kampokee mume wako mzigo, wewe ndio uwe mbele yake. Cheke. Tena wengine sijui niache tu. Hapana, sio kwa mila ya Kiafrika sio nzuri, kwa sababu nilitaka kusema ambayo sitasema. Nitaka kusema tena wengine mna wadada wa kazi Mungu amewajalia wako vizuri kuliko mama mwenye nyumba. Alafu ndo unamtuma huyo dada wa kazi akamshushie neti mume wako. Wewe unaangalia movie ya Kifilipino. Kwa ushauri tu, tafutaka dada wa kazi ambaye hana majaribu sana. Tafutaka dada wa kazi miguu imekaa hivi, yani hayuko sawa, yani kasura kamegongwa na gari. Yani watafute wale ambao hawatii majaribu sana. Wewe unaenda kutafuta mfanyakazi wa ndani anayekuzidi. Hivyo na akili kweli? Hey. Jamani, naongea mambo ya familia. Tafuta mfanyakazi ambaye yuko kawaida. Sio kama mfanyakazi ameumbwa kaumbika, wakati wewe umekaa umenyoka kama sigara, alafu unategemea hapo patakuwa na usalama hapo nyumbani. Kweli? Majaribu mengine mnajitafutia. Ndio, mimi naongea ukweli, ingawa mnasema mchungaji wakati mwingine anakosa hekima. Nikusaidie mwenye hekima. Mimi hekima ilipotea na mimi najua, lakini nikusaidie wewe ambaye una hekima ili uweze kupona. Unatafuta mfanyakazi aliye, yani yuko, unavijua vichwa vya wanaume wewe? Unavijua vichwa vya wanaume? Unavijua vichwa vya wanaume? Vichwa vyetu anayevijua ni Mungu peke yake. Anajua mateso na matatizo tulionayo. Kwa vitu vingine tusaidieni, msituletee majaribu. Huyu mtoto wa mama mdogo wake kule nani, kwa nikaona nimchukue tukae naye hapa. Nenda kakae naye kwenye kioo, mnafanana. Kwani unamtia mume wako kila siku anakemea umo, wakipishana kwenye korido, shindwa shetani, shindwa. Akina nini huku, shindwa shetani, shindwa. Yaani kila wakati mume wako anakemea tu, shindwa, shindwa, shindwa. Kametoka kuoga, shindwa shetani, shindwa. Kanafua nguo, shindwa shetani, shindwa, shindwa, shindwa.
Kana bashi. Yaani mume wako atakuwa sasa prayer warriors kwa sababu ya matatizo unayoyaleta mwenyewe. Na wamama wengine hata hamuwezi hata kukaa sex kidogo, kwamba yani uvae. Unakuta mama kabisa bado hajafikisha hata miaka 50. Anavaa minguo utafikia anamalizia msiba, anavaa minguo utafikia si vitu gani. Yani hawezi kujipiga sopu sopu. Unajua wakati mwingine jipige na we sopu sopu, jipige pamba za maana, usizijeshe. Unajizesha kabla ya kuzeka, unajizesha mwenyewe. Jiweke sawa. Vaa tule tunguo na weka saa 6 kanasoma na we unakaa. Sasa we unakaa utafikiri kwa nini machapati. Ndio. Wengine Mungu amewapa hela. Vaa vizuri. Pendeza. Utakuja kupendeza wakati ngozi imekataa. Haya. Pointi ya pili. Mmechoka? Mmechoka? Tunamaliza saa ngapi? Saa moja. Mtumishi, hiyo ndio, hiyo kuna saa nimesahau hapa ambayo inanisaidia muda. Nisije nikawakalisha hapa. Yes. Hiyo ni yako. Nisije nikawakalisha hapa. Yaani mchungaji, una watu wa protocol wazuri. Yaani tungekuwa tunasajili, mimi ningewasajili ili tuwachukue tuwapeleke Tanzania. Mko smart sana. Mnafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ndoa na iheshimiwe na watu wote. Mwangalie jirani yako, mwambie heshimu ndoa za watu, usiingilie. Usichokoze ndoa za watu, haikuhusu. Wache wafurahie ndoa zao. Ukienda kusalimia, ishia kusalimia, ondoka. Usiweke masharti masharti. Na ukienda kusalimia usihamie hapo. Salimia siku chache, rudi kwenu. Wache wenzenu wa enjoy maisha. Wewe unaona mtu karenti one house, nani one room. Amekata pazia tu hapo. Huku analala, huku pana sofa. Wewe unasema mimi nitalala hapa tu kwenye sofa. Lala siku mbili tatu, rudi nyumbani. Hawa watu wana kazi za kufanya. Unaona sasa shida ya Wakenya? Yaani baba, shida wa Kenya, yani ukiongea wanaenda mbele yako. Yaani sijui Wakenya wakoje yani. Waone kwanza. Sasa mimi nimesemaje? Wana kazi za? Si kuna kuosha vyombo hapo. Kwani hiyo sio kazi ya kufanya? Si kuna kupiga deki? Si kuna kukatakata sukuma? Kuna kusonga ugali? Kuna shughuli shughuli. Wanabaki tu ehe. Ehe. Yaani wanataka eti nisogee. Niende nyuma ya pazia. Hapana, mimi naelezea haya ya sebuleni. Mwangalie jirani yako, ukiona hana maji ya kunywa mwambie mhubiri msamehe tu, hakupaswa kunywa kwa sababu anatutamanisha sasa. Jirani yako ana maji? Msijali, miaka inakuja ambapo Mungu atatubariki kiasi kwamba ukija kanisani hapo mlangoni unakabidhiwa maji unaingia, unakabidhiwa juice unaingia, unakabidhiwa korosho unaingia, unakabidhiwa njugu unaingia. Miaka inakuja na si mingi, iko hapo karibu. Mungu atatubariki, maana aliahidi kutubariki. Pointi ya pili, labda nimalizie hiyo, maana Unajua mhubiri mzuri ni yule anaacha viporo. Yaani anaacha point hajamaliza, ndo aje apewe mwaliko tena wa kuja kumalizia. Yaani ukiona unakuwa mhubiri unamaliza somo zima, unajimaliza. Unatakiwa unaacha point ili bishop aseme hukumalizia. Na mimi namwambia yes, kulikuwa point 5 zimebaki. Sasa uje tena, nakuja. Alafu naenda kula kale kachakula pale kana. Pointi ya pili. Tumesema ya kwanza, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Tumesema wote manake wale wote pale. Paka watoto wanapaswa kuiheshimu hiyo familia. Lakini wakati mwingine, kabla sijaongea pointi ya pili, wakati mwingine bishop wa mama nao, nimeongea upande wa baba ambao wamekamatwa na mama zao na nini. Lakini pia kuna wamama nao ambao wanaharibu familia. Wamama wa baba tusipochangamuka, hawa wamama watatutenga na watoto wetu. Wamama wanajua kutumia advantage, opportunities. Mnakaa na mama chumbani, anasema watoto wale binti zetu wanataka magauni mapya, wanataka na viatu. Na wewe unavyopenda watoto wako. Aya. Kwa hiyo inabidi niende kwenye nguo za watoto wa kike nikawanunulie. Sawa. Unatoa wallet yako, unahesabu 30,000. Nga. Unasema kawanunulie. Anatoka kule sebuleni, kule chumbani. Akifika sebuleni, tule tu binti hawaambii kwamba baba yenu ametoa hela nikawanunulie nguo. Anakausha tu, wanangu, na wewe ulisema nguo? Na wewe twende nikawanunulie. Asante mami. Anawanunulia nguo tutoto. Anatoka nato kule kwenye duka la nguo, tunarudi nyumbani, tutoto tunakuja kukuzomea baba. Tasikia baba, mama ametununulia nguo. Mama, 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 mama. Unasema watoto mbona hata wasemi asante daddy kwa pesa? Mama hajawaambia. Credit za sifa zote kachukua yeye. Tutoto tunavaa viatu tunakukanyaga, tunasema mami alinunulia mami. Wakati pesa ulitoa wewe. Wa mama, hebu na sisi muwafanye watoto watutambue. Tukitoa hela, waambie watoto, baba yenu ametoa hela, mimi naenda kuwanunulia. Watoto wa appreciate kwa baba yao. Lakini sasa mnatutenga na sisi tunaanza kubadili system. Tutabadili utaratibu. Ukisema watoto wanataka nguo, nawaambia twende sebuleni. Nafika pale nasema watoto eti mnataka nguo. Nguo. Shika mama kawanunulie. Watoto wajue pesa imetoka kwa baba, mama ametununulia. Wote tupate credit. Sio zote mnazibeba wenyewe. Tena wakati mwingine mnatufanya sisi tuonekane makatili. Umewahi kuona rafiki yangu katoto kanakosea, wewe haupo, alafu mama anamwambia mtoto akirudi baba yako. Unarudi anakuvutia chumbani, anasema mtoto wako yule Baraka amefanya 1 2 3. Usipomuonya ataharibika. Ukae naye. Babu natoka chumbani kwa hasira. Hey, Baraka, hey, hapa umefanya 1 2 3. Lala. Cha cha. Mama yule yule aliyemsemelea anakuja kumuokoa. Hey, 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 usimpige sana. Usimpige. Hey, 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 hey. Sasa Kabaraka anasema baba ni katili, mama ameniokoa. Sasa wanaume tunabadili utaratibu. Mama akisema mtoto wako amekosea 1 2 3, mwambie twende.
Mama umesema aje huyu? Nilikuwa tunakwambia kwamba amefanya 1 2 3. Wewe anachosema mama. Njoo. Cha, ili katoto ajue nachapwa kwa sababu mama amemwambia baba. Kwa hiyo wote wamehusika kuninyosha. Yaani wakati mwingine sisi tunaonekana wahovyo, makatili, hatupendi watoto. Kumbe mnakuja kutuambia chumbani, mnakuja kutugeuka sebuleni. Wamama mtabadilika. Ya pili, ili familia yako iwe na furaha. Ili familia yako iwe na furaha. Heshima tumeisema iwepo, ya kuheshimiana, ndoa yote na iheshimiwe. Lakini ya pili, kipengele hiki ndio huwa kinaletaga shida kwenye familia. Injili ya Marko, Sio Marko, Yohana. Injili ya Yohana mlango ule wa 5 mstari wa kwanza mpaka 9. Wangapi hawajui kusoma na kuandika? Yaani hujui kusoma na kuandika. Wangapi wanajua kusoma na kuandika? Sasa unaposubiri nikusomee wakati na wewe unajua, usi usumbufu. Kwa ina maana unataka kunisumbua. Nimesema Injili ya Yohana mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka 9. Kajisomee. Unajua kusoma na kuandika. Ningekuwa nafundisha Sunday school ningewasomea. Sasa hii ni kisa cha mwanafamilia. Kisa cha mwanafamilia ambaye Biblia inasema na huko Yerusalemu kulikuwa na birika au kisima ambacho wagonjwa walipelekwa, na malaika alikuwa akishuka mara moja. Kwa nini? Kwa mwaka, akitibua maji. Mgonjwa wa kwanza kurukia mle ndani akapona ugonjwa. Sasa hapa kulikuwa na familia ina mgonjwa, wakampeleka mgonjwa wao kama wanafamilia, wakabeba na magodoro, wakabeba na nini, wakampeleka pale, wakamwambia hapa kuna malaika atashuka, anapotibua uwe wa kwanza kufanyaje? Kuruka. Nafikiri unajua wahubiri wengi wamehubiri habari za beba godoro nenda. Wamehubiri habari za muujiza wa huyu mtu kupona. Lakini mimi nilianza kutafakari kidogo. Maana Biblia inasema alikaa miaka 38. Sasa swali, kwa nini akae miaka 38? Mimi nilianza kuitafuta sababu. Unajua wakati mwingine ukisoma Biblia, wakati mwingine itafakari kidogo upate masomo. Nikajiuliza, miaka 38 ina maana ndugu zake walikuwa wapi? Ukoo walikuwa wapi? Familia walikuwa wapi? Lakini nikaanza kuangalia tabia ya mgonjwa. Tabia ya huyu mgonjwa, hata wewe usingekaa naye. Unajua kuna watu kwenye familia unaomba Mungu akupe neema kuishi naye. Umewahi kuuguza mgonjwa msumbufu? Umewahi kuuguza mgonjwa msumbufu? Yaani ukimletea juisi anasema nataka ya apple. Unamletea ya apple anasema sio ya baridi sana. Unaleta ya baridi sana anasema hii baridi imezidi nitakohoa. Unamletea ya nani? Yaani umewahi kuuguza wagonjwa wasumbufu?
Unapika mboga za majani, nataka nyama. Unampikia nyama, nasema sio ya kuku, ni ya mbuzi. Unaleta ya mbuzi, anasema hapana, nataka pork. Unaleta ya pork, anasema no, ina harufu, nataka ya kondoo. Yaani ni msumbufu. Kuna wagonjwa kukaa naye kunahitaji neema. Muulize jirani yako, ukiumwa hausumbuagi watu? Muulize jirani yako, ukiumwa hausumbuagi watu? Kuna watu wakiumwa wanasumbua. Ni sawa na akina mama wengine akiwa nimesahau jina. Yaani kuna wamama wasumbufu akiwa hey, alafu anaanza kusingizia katoto. Ko akitaka samaki, mtoto anataka samaki. Akitaka poko, mtoto anataka nyama ya poko ya kuchoma. Akitaka sijui nini, mtoto. Sasa wamama, hebu ni tuulizane kidogo. Inawezekana mkanishinda mimi kibiology, lakini mimi nizungumze tu kiuhalisia. Hivi hawa watoto mnaobeba wanakuwa ni watoto wa kweli au ni majini? Kwa sababu inakuwaje mtoto yuko tumboni, hajawahi kutokea duniani, anazifahamu samaki, anafahamu poko, anafahamu soda za baridi. Yaani katoto kako tumboni, hakayatoka duniani,